Halima Abdalla Bulembo, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwanza kabisa naomba nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri kabisa. Lakini Mheshimiwa Waziri, na maswali mawili. Kwanza, mkoa wa Kagera sio vijiji peke yake ambavyo havijapata umeme wa REA. Kumekuwa na taasisi kubwa kama shule na vituo vya afya ambavyo bado havijapata umeme wa REA na kupelekea kushindwa kutoa huduma zinazotakiwa kwa wakati. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha taasisi hizi zinapata umeme? Swali langu la pili, wananchi wa mkoa wa Kagera wamekuwa wakikumbwa na kadhia ya kulipishwa nguzo za umeme. Serikali au wizara inazungumziaje kadhia hii inayowakuta wananchi wa mkoa wa Kagera? Na kushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Halima Bulembo anapofuatilia masuala ya umeme katika mkoa wa Kagera. Na kupongeza sana, na kweli kazi kubwa imeonekana kutokana na jitihada zako hasa kupitia kwa vijana. Hongera sana Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa nijielekeze katika masuala yake mawili ya nyongeza. Swali la kwanza anataka kujua kuhusiana na upelekaji wa umeme kwenye taasisi za umma. Naomba nitoe maelekezo kwa halmashauri zetu na waheshimiwa madiwani wanaonisikiliza. Ni kweli serikali imekuwa ikipeleka umeme katika maeneo yote hasa vijijini, lakini baadhi ya taasisi zimekuwa hazilipiwi na wamiliki wa taasisi hizo. Niwaombe sana wamiliki wanaohusika walipie gharama ya 27,000 ili taasisi zote zipelekewe umeme. Maelekezo na mwelekeo wa serikali ni kuhakikisha taasisi zote zinapelekewa umeme. Na kupongeza Mheshimiwa Bulembo kwa sababu katika mkoa wa Kagera hadi sasa taasisi 897 zimepelekewa umeme, na hii ni jitihada kubwa. Niombe maeneo mengine ambayo hajapelekewa umeme wanaohusika waendelee kulipia. Tunazungumzia taasisi tukiwa na maana ya mashule, vituo vya afya, zahanati, misikiti, masoko, hata kama kungekuwa na maeneo madogo madogo ya viwanda. Kwa nitoe sana ombi kwa waheshimiwa wabunge kupitia kwa madiwani na wenyeviti wa halmashauri tupeleke kwa kulipa 27,000 katika taasisi za umma. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na swali la pili, kulipishwa nguzo. Ni kweli zipo changamoto katika baadhi ya maeneo. Yapo maeneo bado wakandarasi na mameneja wa TANESCO wanaendeleza kutoza nguzo wateja. Naomba nitoe tamko kali sana Mheshimiwa na Spika, kupitia bunge lako tukufu kwamba ni marufuku kutoza nguzo kwa wateja wote, iwe mkandarasi, awe meneja wa TANESCO, awe injinia, awe kibarua wake, ni marufuku kulipiza mteja nguzo. Hii ni kwa sababu serikali imegharamia kwa asilimia 100. Asante sana Mheshimiwa na Spika.